Yesu makofi kwa kuamini kwamba amejibu ulichoomba. Amen. Basi saa hii ni nzuri kabisa ya kusikia tena ujumbe wa neno la Bwana katika sehemu hii ya 4. Kaa sawasawa usikie kile Mungu anachosema. Tuko hapa kwa mambo mawili, kusikiliza neno la Bwana na kuomba. Ndio maana tumefunga. Kwa hiyo usitegemee mtu akatumia nguvu nyingi sana kushawishi. Jishawishi mwenyewe, isikizishe sauti yako kwenye mbingu kwa ajili ya mwaka ujao. Amen. Basi kwa furaha kubwa nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya zamu hii. Mpige Yesu makofi wakati baba anasimama, na Mungu ambariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, heshima, sifa na utukufu ni vya kwako. Asante kwa kutupatia siku hii ya nne miongoni mwa siku 21 ambazo umetupa. Tumefika hapa tulipofika kwa neema yako tu, e Bwana. Asante kwa kutujalia Roho wako Mtakatifu anayetusaidia katika kuomba kwetu, e Bwana, maana sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Tuko tayari kusikia kutoka kwako na tunaomba juu yetu roho ya neema na kuomba, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi nitumie tena fursa hii adhimu kukukaribisha leo, ikiwa ni siku ya nne miongoni mwa siku 21 ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kufunga, kuomba na kusikia neno lake. Semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema, je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Na maandiko ambayo tumekuwa tukienda nayo yanatoka kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 62 na mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini nitakusomea tu ile mistari miwili ya mwisho, wa 6 na wa 7. Anasema namna hii: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kichwa cha somo kinavyosema, je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Ipo tofauti kubwa sana ya kiwajibu kati ya mlinzi kwa upande wa mambo ya kiroho na mlinzi ambaye yuko kwa jinsi ya mwili. Iko tofauti kubwa ya kiutendaji. Utendaji wao una tofauti kubwa sana. Na ndiyo maana hili neno ni muhimu sana anaposema, je, wewe ni mlinzi wa kiroho? Hilo neno lipigie mstari kabisa, kwa sababu namna ya utendaji wa mlinzi wa kiroho ni tofauti sana na utendaji wa mlinzi kwa jinsi ya mwili.
Na ndio maana Biblia inasema kwenye Zaburi ya 127 anasema waulindao mji pasipo Bwana wanafanya kazi bure. Waulindao mji pasipo Bwana wanafanya kazi bure. Kwa nini? Hapa anazungumzia wale wanaolinda mji kwa jinsi ya mwili. Sasa wanafanya kazi bure kwa sababu hawako rohoni, na kwa sababu hiyo hawajikonekti na Bwana. Kwa sababu mlinzi yoyote wa rohoni, mlinzi yoyote kwa jinsi ya rohoni lazima asaidiwe na Mungu aliye hai na si vinginevyo. Lazima asaidiwe na Mungu aliye hai. Lakini kama utakuwa unalinda kwa jinsi ya mwili na hauko rohoni, manake kazi yako ni bure na hauna msaada wa Mungu aliye hai. Hayuko anayeweza kulinda akafanikiwa isipokuwa amesaidiwa na Mungu aliye hai. Ndiyo maana hata watoto wako unaweza ukawalinda kwa jinsi ya mwili, usipokaa rohoni na Mungu akakupa msaada wake kuwalinda na kuwatunza watoto, hauwezi kutoboa. Hauwezi kutoboa. Unaweza ukajaa pressure na kudevelop vidonda vya tumbo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna nguvu ya kimungu inayokusaidia katika huo ulinzi. Unatumia nguvu za mwili. Kama utalilinda kanisa kwa jinsi ya mwili na si rohoni, unaweza ukapata pressure. Kwa sababu kila ukiangalia namna hii watu wako hawafanani na vile ambavyo kila siku unafundisha, hawafanani. Kwa hiyo unaweza ukapata pressure, unaweza ukapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya fikra. Lakini wanangu, swala la mlinzi wa rohoni ni swala muhimu sana, kwa sababu linamhusisha Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa jana tulikuwa tumewaangalia walinzi ambao wamekuwa wakitimiza wajibu wao kama walinzi wa rohoni. Tulimwangalia Yesu, sitaki kurudi huko, unaweza ukafuatilia tu kwenye YouTube. Tulimwangalia Yesu kama mlinzi ambaye alitimiza wajibu wake vilivyo. Lakini tukaja tukamwangalia Daniel, jinsi ambavyo alisoma unabii wa Yeremia, akaona ya kwamba imebakia miaka michache sana ili wana wa Israeli waweze kutoka kwenye utumwa. Kwa sababu hiyo akaingia kwenye maombi ya kuwatoa, ya kulitoa taifa la Israeli utumwani. Akaingia kwenye maombi ya kuwatoa, ya kulitoa taifa kwenye utumwa. Ndugu zangu, mimi sijui, inawezekana unadharau sana maombi. Inawezekana hujui nguvu ya maombi. Inawezekana unaona maombi tu ni kama desturi desturi tu tunayoifanya hapa kanisani, yaani unachukulia hivyo. Lakini hebu mtazame Daniel kama mlinzi. Alielewa nguvu ya maombi kwamba inaweza kulitoa lile taifa utumwani na kuwarejesha kwao. Aliamini hivyo, na kwa sababu hiyo akaanza kuingia kwenye maombi akimkumbusha Mungu, akiwaonya watu wake kwamba siku za kukaa hapa karibu zimekwisha, na akiwarejesha kwa Bwana Mungu wao. Glory be to God. Alisimama vilivyo kwa sababu aliamini katika nguvu ya maombi. Nataka nikwambie, nguvu ya maombi inaweza kubadilisha mawazo ya watoto wako yaliyo kinyume. Nguvu ya maombi inaweza kubadilisha fikra na mawazo ya mmeo. Nguvu ya maombi inaweza kubadilisha fikra na mawazo ya mkeo, kwa sababu nguvu ya maombi inachanganyika na uwepo wa Mungu aliye hai katika kushughulika na mambo ya mtu, kuliko maneno yako binafsi, kuliko nguvu zako binafsi, Kuliko jitihada zako binafsi. Sasa sisemi kwamba tusionyeshe jitihada kwa jinsi ya mwili, hapana, lakini nataka nikuonyeshe kwamba jinsi ambavyo maombi yanaweza kubadilisha hali, maombi yanaweza kubadilisha mtu, maombi yanaweza kubadilisha taifa, maombi yanaweza kumtoa mtu eneo moja na kumpeleka eneo jingine, kama ambavyo Daniel aliweza kusimama kwenye zamu yake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi pale kwenye Daniel ile sura ile ya 9. Daniel sura ile ya 9 na mstari ule wa kwanza mpaka watatu pale. Daniel sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka watatu. Unasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Mstari wa pili, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mnisikilize vijana, haya mambo mnaweza msielewe vizuri. Hawa watu hawa walipelekwa utumwani Babeli kwa sababu walimuasi Mungu. Adhabu yao ikawa kwenda utumwani. Na Mungu aliamuru kwamba watakaa kule miaka 70 wakitumikia taifa lingine. Sasa Daniel akiwa kama mlinzi kwa jinsi ya rohoni, akawa anasoma soma sheria na vitabu hivyo, akaona ikiwa miaka 67 wakiwa utumwani imepita, anaona kwamba majuma 70, miaka 70 karibu inakwenda kutimia ahadi ya Bwana ya kuwatoa watu utumwani. Ndipo akaingia kwenye maombi kama mlinzi, akimkumbusha Bwana kwamba muda umekaribia, haiwezekani tuendelee kukaa kwenye utumwa, muda umekaribia. Lakini akiwaonya na watu wake kwamba muda wa kukaa utumwani umeisha, karibu na karibia, lazima turejee kwetu. Na nikakwambia jana, inawezekana wewe ni mlinzi Mungu aliyokuleta wa rohoni kwenye familia yako. Muda wa wadogo zako, dada zako, mama yako, mjomba wako kukaa kwenye dhambi umekwisha, kwa sababu Yesu yuko karibu. Kwa hiyo ukijua namna hiyo, ni jukumu lako kumkumbusha Mungu. Haiwezekani niondoke peke yangu niache baba yangu kwenye dhambi. Haiwezekani niondoke peke yangu niache majirani zangu kwenye dhambi. Muda umekwisha. Kwa hiyo tuna kazi ya kuwaonya ndugu zetu, lakini tuna kazi ya kumkumbusha Mungu aliye hai, lakini tuna kazi ya kuwarejesha. Haleluya kwa mwana kondoo. Huo ndio wajibu wa mlinzi ambaye anasimama kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya rohoni. Sasa unabii ule ulimsukuma Daniel kwenda magotini na kuomba na kuomba. Inawezekana hupati msukumo wa maombi kwa sababu huna unachokijua kwa habari ya mambo ya Mungu, huna. Kwa hiyo upate msukumo, unakuwa mkavu mkavu tu, unaamini katika nguvu zako, unaamini katika uwezo wako. Sivyo ilivyokuwa kwa Daniel. Unabii ulimsukuma, na Daniel alikuwa anatiwa moyo sana na lile neno la Yeremia kwenye ile Yeremia 29 mstari wa 12 mpaka wa 14, kwamba watu wake Mungu wakimuomba Mungu kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, watoto wangu, sio hivi hivi tunakuja maombi ya kugusagusa. Anasema wakimuomba kwa bidii Mungu atapatikana kwao. Jiulize swali, umeshaweka bidii kwenye mambo mangapi sawa sawa na maombi? Sawa sawa na maombi. Jipime wewe mwenyewe. Lakini anasema wakiweka bidii ya kumtafuta Bwana, Mungu ataonekana kwao. Lakini kuna watu tunasema hapa maombi tunaanza saa 3. Anakuja maombi yameisha.
Alafu wanataka muone Mungu. Bidii yako iko wapi? Nani amtafute Mungu kwa niaba yako wewe? Nani? Maana ndio maneno ya Mungu anasema, mkinitafuta kwa bidii, kwa bidii mtaniona. Wewe unakuja saa 4 wakati wenzako wamemaliza maombi. Bidii yako iko wapi? Yaani nenda kwa Mungu kwa toba, tumwambie Mungu nisamehe, nisamehe. Kwa sababu mimi ndio nitakuwa na nyonya uwepo wa wote hao na nyonya, kwa sababu sina mchango katika kuhakikisha tumeuona uwepo wako, sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Mfalme Suleiman wakati anaweka wakfu lile hekalu, akawa anaomba kule kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 8 ile mstari wa 22 ule wa 33 mpaka 40. Anamwambia Bwana, ikiwa watu wako wamekosa mvua, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 22, alafu unaruka unaenda wa 33 mpaka wa 40. Utaona maombi ya Suleiman anavyoweka wakfu hekalu, kwamba kama mvua hainyeshi, watu wako wamekosa chakula, wakija kwenye hekalu hili na kukuomba, Bwana usikie. Ikiwa kuna mtu amekosa mtoto akaja kwenye hekalu hili akakuomba, Bwana usikie. Ikiwa watu wako wamepatwa na ugonjwa wa tauni na maradhi, wakaja hapa, Bwana wakikulilia, uwasikie, uwasikie. Na leo hii Biblia inasemaje? Yesu anasema yeye ni zaidi ya hekalu. Anasema mnaliona hekalu hili hapa mbele yenu yuko mtu mkuu kuliko hekalu. Maana yake Yesu ni hekalu. Maana yake tunapoingia ndani ya Yesu Kristo, anasema ombeni lolote Baba atawapa, kwa sababu mko kwenye hekalu linaloitwa Yesu Kristo, Yesu Kristo. Kwa hiyo ombeni, ombeni. Lakini anasema hata sasa hamjaomba, hamjaomba. Na Yakobo anasemaje? Kuomba kwake mtu mwenye haki kwafaa sana kama ataomba kwa bidii. Kama ataomba kwa bidii. Kwa hiyo maombi ya Daniel yalimsukuma Mungu kutimiza ahadi yake, na ilifika mahali miaka 70 ilipofika watu walitoka utumwani. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo unabii utusukume sisi kufanya kitu cha kimungu. Unabii wowote ule ukija ni lazima ukusukume. Leo hii tumebakiwa na unabii mmoja tu wa Yesu Kristo kuja. Manake kuna unabii uliotabiriwa kwamba Masihi atazaliwa, akazaliwa. Ukatabiriwa kwamba atateswa, akateswa. Ikatabiriwa kwamba atakufa, akafa. Ikatabiriwa kwamba atazikwa, akazikwa. Ikatabiriwa kwamba atafufuka, amefufuka. Ikatabiriwa kwamba atapaa mbinguni, amepaa mbinguni. Ikatabiriwa kwamba atakaa mkono wa kuume wa Baba, ameketi mkono wa kuume wa Baba, anatuombea. Imetabiriwa kwamba atarudi. Hilo peke yake ndio tunalolisubiri. Sasa tukijua namna hiyo, kama Daniel alivyofunua funua maandiko akajua, akaenda kwenye maombi, tukijua kwamba tumebakiwa na unabii huo tu, ndugu zangu, itupe nguvu ya kuomba na kumwambia Bwana, bado mama yangu hajaokoka, bado jirani yangu hajaokoka. Baba, kumbuka wakati umekaribia, karibu Bwana wetu Yesu Kristo anakuja. Waokoe wa Tanzania, waokoe watu ambao hawakujui wewe, wale majambazi, wale makahaba, wale waganga wa kienyeji, fungua fahamu zao. Unabii huo utuchochee, utupe nguvu ya kumkumbusha Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama walinzi wa rohoni tupate kumkumbusha Mungu. Anasema msiwe na kimya, msiwe na kimya, msimwache Mungu apumzike, mkumbusheni. Lakini lazima tuwaonye watu na kuwarejesha kwa Bwana Mungu wao. Glory be to God. Lakini ukiangalia pia kwenye Ezekiel 37, sura ile 37, kisoma tu sura yote, Ezekiel anapewa kusudi lile lile juu ya Israel, lakini kwa namna nyingine.
Yeye anaambiwa tabiri juu ya mifupa, mifupa watu wamekufa kufa, mifupa imekaa tu namna hiyo. Mifupa kama mifupa, tabiri juu ya mifupa. Alivyoanza kutabiri juu ya mifupa, mifupa ilikuwa inakuja inaunganika namna hii, inaunganika namna hii, inaunganika namna hii. Nguvu ya maombi. Sasa kama mifupa iliweza kuungana na kuwa na uhai, maana yake maombi ni muhimu kwa kuimarisha Yerusalemu. Maombi ni muhimu kwa kuimarisha ndoa yako. Maombi ni muhimu kwa kuimarisha taifa letu. Linaweza likaleta uhai katika ndoa ambayo imekauka kabisa. Inaweza ikaleta uhai katika taifa ambalo halieleweki, lakini tumekata tamaa, tumekuwa wavivu, tumekuwa wazembe, shetani ametupeleka huko, tunashindwa kutumia silaha kama walinzi tuliopewa. Haijalishi mumeo ni mgumu kiasi gani, haijalishi mkeo ni mgumu kiasi gani, haijalishi watoto wako ni wagumu kiasi gani, maombi Ndio maana Yesu akasema imewapasa kumuomba Mungu bila kukata tamaa, kwa sababu alijua nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Usimwangalie mtu na ugumu wake, wewe angalia nguvu ya maombi na aina ya Mungu tuliye naye. Basi ukimwangalia mtu na ubaya wake, huwezi kuona uwezo wa maombi kwa Mungu aliye hai. Lakini wewe sema, mimi huyu mtu sijui kama ni mgumu kama vyovyote, lakini ninachojua maombi yana uwezo wa kumkumbusha Mungu na Mungu akafanya yaliyo makusudi yake. Haleluya kwa mwana kondoo. Sasa Daniel, ukisoma ile Daniel 1:21 inasema Daniel alidumu katika falme zote nne. Katika ufalme wa Nebukadneza, katika ufalme wa Belshaza mtoto wa Nebukadneza, katika ufalme wa Dario na katika ufalme wa mfalme Cyrus. Na ndio maana mwaka wa kwanza wa mfalme Cyrus ndipo alipotangaza Wayahudi wote kurudi Yerusalemu, watoke huko kwenye Ukaldayo, huko Babylon, warudi Yerusalemu. Lakini mfalme alitangazaje? Ni kwa sababu maombi ya Daniel yalimkumbusha Mungu, alafu Mungu akamsukuma mfalme. Imagine, mfalme ambaye hamjui Mungu kabisa, lakini Mungu aliweza kuingia kwenye roho yake akamwambia, nataka watu wangu waondoke, nataka watu wangu waondoke. Mfalme asiyemcha Mungu akaamuru watu waondoke. Glory be to God. Ngoja nikusomee hii. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya 45. Isaya sura ile ya 45 na ule mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaenda wa 4, alafu nitaenda ule wa 13. Anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Huyu ndio Cyrus, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari ule wa 4, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mstari ule wa 13, wa 13 anasema, mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi. Glory be to God. Sasa weka hiyo pembeni, njoo kwenye Ezra Kitabu kile cha Ezra sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia.